Hey, Omweri, first of all, congratulations. Umemanage kuwin hii cup, umeshinda NSL bado na umeshinda hii cup. Hii win inamaanisha nini kwako?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kutupatia hii win. Ina mean a lot kwangu juu anyway bila God hatunge manage kufika hapa, so naona tu venye tumekuwa tuna praise God through hii football career ametupatia. So yani, I mean, it means a lot to me and to my teammates and to the families that support us behind this playing. Yeah.
Na wewe umeplay a very integral role hii season. Umeona hata mafans vile wamekuflock juu ya vile umekuwa very impactful. How has the environment at Nairobi United imekuwaje hii season to the extent that mmemake history na mkabeba vikombe mbili?
The love yenye iko from the playing unit, from the technical to the technical bench to the staff there and the fans is a exemplary. So ndo imefanya tuko penye tuko sahi na ndo inafanya tunataka tu like we want to win everything, like yenye inakuja tu ahead of us. So the love, hiyo love hiyo ndo kila kitu kwetu. Hiyo ndo imetusaidia ku push through hii season yote.
Now of course wewe as a player, like, uko very special, unaona impact yenye mafans umepea mafans wanakuflock hii season. Early in the season, of course tunajua ulikuwa umeenda Sweden ukarudi. What are your plans moving forward?
Maybe this will be my maybe the last season playing with the team, so I had to give my all and to also add some CV to the one that I have already. So I had to play the role that nimepewa so that maybe when I go outside there, I leave behind a legacy and set some history so that at least wenye wanakuja watajua there was someone who was working here and the work that he was doing was great. So lazima tu pia wa step up, waone venye watasaidia team ku grow pia. Yeah.
Na maybe second last question completely, of course, impact yako imekuwa so felt to the extent that ulikuwa the first player, NSL player, kuwa part of national team before ende Mapinduzi Cup. Do you think right now you've made enough of an impression now that tunaenda kuhost CHAN tu hii Nairobi, which will mean a lot for us, utakuwa part of the reckoning?
Yeah, hiyo chance ikikuja tena mi nitashukuru God. It will be my second time kuitwa and I'll make sure I make it to the final squad and if the coach trusts me enough, I'll give him 100+% to help our national team also to at least win something.
And lastly, ambia mafans kitu ya mwisho tu kabisa.
Mi nawashukuru sana kwa hiyo support mmetupatia hii season mzima. Na mzidi kukuja next season pia. We're not going to just participate, if I'll be around, that is. I will just go to the PL to compete too, because we have shown class. So mzidi kukuja kwa wingi, si tunawakaribisha. In this team we got love and tunakaribisha kila mtu anakuja. Yeah.
Shukran sana man.